We baba. Unaenda wapi huku? Mimi niko huku.
Sasa
Safi.
samahani kwa usumbufu. Nimekuja hapa mwenzako na matatizo.
Una matatizo?
Ndio.
Matatizo gani?
Kama unavyojua hali ya mke wangu pale nyumbani ni mjamzito na anakaribia kujifungua. Hivyo basi nilikuwa na shida na kiasi cha pesa kidogo ili niweze kujikimu kwa moja mbili tatu kabla ya kujifungua kwake.
Yaani wewe mwanaume sijui unanifikiriaje? Yaani matatizo yako wewe na huyo mkeo huko unakuja kuniambia mimi? Matatizo yako yananihusu nini mimi? Yaani matatizo yako wewe yananihusu nini mimi na huyo mkeo?
Shida kamwe haikosekani hata kama siku ya harusi, na uwe na mapesa mengi, ipo shida oh. Haina ngoja wala aibu, popote shida.
Lakini Fina, hakutakiwa kufanya maamuzi kama hayo. Tambua kwa haya maisha ambayo sasa hivi unaishi, tumejenga mimi na wewe. Hii nyumba sio mali, zote hizo tutafuta tukiwa pamoja. Sasa leo hii yoje mimi nateseka mtaani, nanyanyasika, nahangaika wakati wewe upo. Naomba nisaidie hizo pesa tafadhali lakini.
Bado. Yaani bado. Bado kabisa hujazalilika. Na ninapopataka mimi bado hujafikia. Alafu kuhusu hii sijui nyumba, mali hazikuhusu. Yaani hazikuhusu hata kidogo. Kwa hiyo sitaki. Alafu kuhusu hizi mali wewe hazikuhusu. Yaani hazikuhusu hata kidogo. Kwa sababu uliniona mimi sina maana yoyote, ukamfuata wewe malaya wako. Leo eti una matatizo na huyo, unaniambia mimi eti nina matatizo nisaidie. Baba, fanya uende. Yaani sina hata huo muda wa kuongea na wewe. Matatizo yako wewe na mkeo muyamalize. Yaani uyamalize wewe na huyo mkeo. Mimi hayanihusu. Na hapo una chako. Leo hii iwe mwanzo na mwisho. Nenda. Sitaki kukusikiliza.
Najua nimekukosea dada yangu. Nisamehe sana.
Eti dada nisamee, nimekukosea dada yangu nisamee. Kwa kosa gani ulilolifanya wewe? Sina kuuliza. Yaani nakuchukia, nakuchukia mpaka nakuchukia tena.
Usiseme hivyo dada, naomba unisamehe.
Eti dada nisamee. Nikusamee kwa kosa gani?
Nisamehe dada yangu, sikudhamiria kufanya vile.
Kudhamiria kutembea na shemeji yako, ila ulikusudia, si ndio?
Hapana dada, sijamaanisha hivyo. Nisamehe dada yangu.
Kuanzia sasa mimi na wewe hatuna undugu tena.
Hapana dada, usifanye hivyo.
Kwa sababu we kama ungejua mimi dada yako usingetembea na shemeji yako. Kilichokufanya wewe utembee na shemeji yako nini?
Nisamehe dada yangu, naenda wapi mimi dada?
Unaenda kwa huyo mpumbavu mwenzio aliyokupa hiyo mimba.
Nisamehe dada yangu.
Yaani wewe mtoto wewe. Yaani kila ukikaa mbele yangu natamani kama nikunyonge nyonge, pumbavu wewe.
Nisamehe dada yangu.
Wewe toka mbele ya macho yangu.
Dada usinifanyie hivyo, naomba dada nisamehe.
Nimekwambia toka! Toka, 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 toka. Pumbavu wewe.
Sana kula yetu imekuwa ya shida.
Karibu mdogo wangu.
Asante dada, ila mimi sikai na haraka.
Haya, nipe mpya.
Dada, ulichokifanya sio vizuri, hukutakiwa kumfukuza mdogo wako kama vile. Si unajua sisi hatuna baba, hatuna mama. Wewe ndo kama mama yetu, wewe ndo kama baba yetu. So kufanya vizuri kumfukuza kama vile.
Wewe umeungana na yule mpumbavu mwenzio, si ndio? Nakuuliza, umeungana na yule mpumbavu mwenzio?
Hapana, ila sio vizuri.
Hivi unajua kitu gani alichokifanya? Unajua? Yaani yote aliyonifanyia, we bado unafurahia tu. Alafu tunakuja hapa unasema oh, dada ulichokifanya sio kizuri, kwa nini ulimfukuza? Unataka nifanyaje? Ulitaka nifanyaje? Sikia we mtoto. Tena usinipande kichwani. Yule mbwa yule sitaki hata kumuona. Yaani sitaki hata kumuona hapa kwangu. Na wewe ukitaka tusielewane, ungana na yule mjinga. Tena nitakuchukia. Nitakuchukia. Tena siku nyingine ukija na hizo mada. We mtoto wewe. We mtoto wewe. Yaani mtoto sijui hata wewe. Kwanza hata wewe umeshanichefua. Toka. Toka! Toka, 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 toka. Kenge mkubwa wewe. Ah! Wenzangu jamani wanapata ndugu. Mimi sijui hata nimepata nini jamani.
Ama kweli mwenda tezi na omo marejeo yake ngamani.
Kwa nini unasema hivyo? Eh?
Nimeumbuka mimi mume wangu.
Hivi mke wangu una shida gani? Wewe ubongo wako una akili sawa sawa? Unajua mke wangu siku hizi sikuelewi. Una vitabia vya ajabu ajabu unavifanya humu ndani. Sasa una shida gani? Mimi najua shida gani? Niambie una tatizo gani?
Yaani karibuni. Karibu kabisa.
Oh, asante, asante.
Karibu. Ingieni ndani.
Bwana sasa jamani. Shemeji vipi?
Salama, karibu.
Safi, uko poa?
Niko poa. Huyu ni rafiki yangu na huyu ni mume wake.
Sasa rafiki yako wewe humu ndani nafanya nini? Karibisha wewe ndio mwenyeji hapa. Karibisha.
Wow, hapa ndo nyumbani eh?
Karibu.
Ah, asante sana, safi sana. Sasa hivi una uhakika kabisa huyu ndugu yako amefuata masharti yote na taratibu zote za ule mganga?
Ndiyo, akasema kashafuata na mimi nilishamuelekeza kila kitu kanihakikishia.
Maanake sio kawaida
Na mimi ndo nashangaa kwa sababu ndo uliniambia kumbe huyo mganga yuko vizuri na anajitahidi kila kitu.
kabisa.
Sasa shangaa kuanzia leo hamna cha utajiri na hapo mpaka kashafukuzwa kwao.
Sasa kuna kitu kimoja hapo mimi na wasiwasi nacho, kwa sababu haya masuala ya kiuganga huwa yanaenda kwenye mifumo yake na madhara yake huwa yanawakuta watu wote ambao wamehusika kwenye ule mfumo.
Kama kipi? Kwa hata mimi naye pia nahusika.
Ndio.
Mungu wangu. Ngoja nikamuite.
Sasa mwite tujaribu kuongea naye tu, shida iko wapi?
Kwani ni vibaya kunitembelea?
Mwana wewe. Hey. Yana mwisho hapa.
Yaani mwenzio yani.
Shoga yangu tumekwisha.
Nini tena?
Shoga yangu tumeumbuka.
Nini shoga yangu? Una matatizo gani? Ingia ndani nakukuta shoga yangu, nakukuta.
Ana nini?
Ah, ni huyu ana matatizo yake tena na mashetani, yani hivyo tu yani.
Sawa, mimi nipo hivi, tutaongea vizuri baadaye.
Sawa. Sawa.
Ndugu yangu.
Ndio.
Kwanza nashukuru Mungu nimekupata.
Kabisa.
Maana nilikutafuta sana.
Ndio.
Kuna siku nilikuona hapa nyumbani kwangu ukiwa umeongozana na mke wangu pamoja na rafiki yake.
Ya. Ndio.
Inavyoonekana kuna siri nzito sana ambayo unaifahamu kuhusu mke wangu.
Bwana Ramso, unaijua siri kweli wewe?
Wewe, jina langu umelijuaje?
Achana na masuala ya kukujua jina, hayo hayana umuhimu kwa sasa hivi. Usiwe kama Mswahili, unauliza swali na unauliza swali. Hapa inabidi utoe swali upate jibu.
Unaonekana muongeaji sana. Sawa, sifahamu maana ya siri. Unaweza kuniambia?
Mimi naamini wewe ni mwanaume Na wanaume tumeumbwa na koromeo. Kuna kidude kipo hapa, sio unakifahamu? Ina maana kile kuwa mvumilivu na mjasiri. Lakini mimi siwezi kukupa maana hiyo siri ambayo wewe unaitaka. Ila ukitaka kuifahamu hiyo siri, ni vema ukakaa na mke wako, ndio atakupa ukweli na upate kuifahamu hiyo siri. Sio umenielewa ndugu yangu? Na kama kuna maongezi mengine tuongee. Kama hakuna mambo mengine basi mimi nipate muda nikuage. Tanisame lakini mimi natoka.
Sanda ya siwa, sanda, sanda. Sanda ya siwa, sanda, sanda. Sanda ya siwa, sanda.